Tumekufa sana na malaria, tumekufa sana na typhoid, tumekufa vifo vingi vya halaiki kwenye ajali mbalimbali, wamama wajawazito wanaojifungua na watoto wachanga kwa sababu ya kukosa facility mbalimbali za hospitali. Afrika tumeona vifo vya vita na vifo vingi, makaburi ya pamoja huko Rwanda, watu wengi wakifa huko Burundi, huko Somalia, huko Mogadishu na maeneo mbalimbali na huko Mali. Lakini Mungu wetu ametuhurumia na yeye anaturehemu, hata tuacha tukaanguka tena katika mauti ya halaiki. Na mimi nataka niseme hivi, Mungu ana makusudi mema na maisha yetu, na ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii, na huruma zake hazikomi katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo ningependa tu kusema tembea na neno hili la baraka ya kwamba ni huruma za Mungu kwamba hauangamii. Hautaangamia wewe, hataangamia mtoto wako, hautaangamia utokapo, hautaangamia uingiapo. Mungu wa mbingu atakuwa pamoja nawe. Hauangamii. Ni huruma ya Bwana kwamba hauangamii. Na huruma ya Mungu imekuzunguka na imetengeneza uzio na imekutengenezea ulinzi wa kuzuia maangamizi katika maisha yako. Ninakutakia baraka za Bwana. Tembea na huruma ya Mungu ukijua kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Amen.